Unaona kabisa watu wanavyojiuza, watu wanavuta mabangi sana sana, watu wa Singida. Ai, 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 ai. Hao ni noma.
Watu wa Singida ni noma.
Ai, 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 ai. Watu wa Singida huku muulize mtu yoyote yule, uliza mtu yoyote, uliza mtu yoyote, kwa sababu wao si ile rangi yao ile wanaona kama wanaendana na Mwarabu nini, ehe.
Wana shida Na Waarabu. Ule weupe ule.
Kwa hiyo ile ndio inawadanganya. Kwa sababu gani? Mi nakwambia hivi.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, naendelea kuzungumza na ndugu zetu ambao wote wameguswa na hili swala wakaamua sasa kupiga simu na kutoa maoni yao. Sasa hivi tunakwenda kuongea na binti anaitwa Naima kama sijamkosea, tusikie kwa upande wake ana lipi la kusema. Yes, anaitwa Esther, sorry. Anaitwa Esther, nampigia sasa hivi hapa ili niweze kuzungumza naye tusikie kwa upande wake anasemaje. Hello?
No.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, kwema?
Kwema za huko?
Huko salama, za wewe?
Nzuri tu.
Niambie bosi wangu. Nimeona pale kwenye comment umeongea kitu kimoja hivi nikaona kwa nini tusikae tuongee ili japo tujue kwa upande wako.
Ndiyo, ndiyo.
Wewe kwa upande wako una maoni gani juu ya ile tukio ambalo limetokea la yule binti?
Yaani mimi kazahiri, kwa maoni yangu ningeweza kusema kwamba kama inawezekana, yani wale wafanyakazi wapya wanaokuwa wanaingia kwa sasa, mi naona kidogo kama wangejaribu kuwazuia kulingana na nini, yaani wakifika huku inakuwa ni mtihani. Hizi ni nchi za watu na ni falme za Kiarabu, umeona? Sasa ukifika huku inatakiwa ufate yani zile sheria zao, utaishi vizuri tu kama nyumbani.
Okay. So
Ila ukienda tofauti na wanavyotaka wao, ndo matatizo kama haya.
So wewe unadhani kwa yule ameenda tofauti na sheria zao na ndio maana amemtokea hayo?
Yeah, of course. Kwa sababu gani? Sheria ya huku kwa mfano, yeye alitoroka na kitu kinachokuwa kinawapotosha sana ile kupeana ujinga wa kusema toka hapo njoo tukae kwenye geto moja, umeelewa?
Okay.
Sasa wewe kwa akili yako tayari utaacha kazi zako pale, utatoroka, utaanzisha vurugu yoyote ile kwa bosi. Mimi nina miaka 10 kazahili huku, sawa.
Upo sehemu gani?
Changamoto zipo. Mimi kwa sasa hivi niko Musana, karibia na Muscat.
Kwa hiyo uko kwenye taifa gani? Oman ama?
Oman ya.
Okay, una miaka 10 sasa hivi. Mara ya kwanza ulienda ilikuwa ni mwaka gani?
Ni 2014.
2014 ndio ulienda Oman.
Na huwa naenda Tanzania narudi, naenda Tanzania narudi hivyo.
Ushakutana na matatizo aina yoyote?
Hapana. Changamoto za kawaida hizi za yani za kawaida kusema labda kukwaruzana, hata Tanzania hivyo vipo, kukwaruzana na bosi, hata maofisini zipo.
Ni kweli. Kwa hiyo maana yake
Hakuna sehemu utakaa, hata ndani ya nyumba yenyewe ukiwa na mke ni lazima mtakwaruzana, hamwezi kuishi tu milele pasipo kukwaruzana.
Okay. So kwa upande wako kwa upande wako umekaa nyumba ngapi toka ndani ya hiyo miaka 10?
Mimi hapa kwanza ni nyumba ya kwanza kulikuwa na bibi na babu, baadaye yule bibi akafariki nikiwa ndani ya mwaka mmoja kwenye mkataba wangu. Bahati nzuri ajenti wangu anaitwa Kesa alikuwa anafanya kazi hapo airport ya Omani na akanirudisha, nikarudi Tanzania 2015 uchaguzi wa Magufuli.
Okay.
Nilivyorudi baadaye, kwa sababu nilikuwa na bataka, yani bataka ni ile kadi ya uraia wa huku.
Okay.
Ehe, kwa hiyo nilivyorudi ile 2015 ilikuwa mwezi wa 10 tarehe 3. Nikakaa mpaka mwezi wa kumi na 2015 uchaguzi wa Magufuli. Umeona?
Yeah.
Nilikuwepo. Kwa hiyo baada ya hapo mwezi wa 12 nikarudi tena Oman, ila kwenye nyumba nyingine.
Okay.
Ehe, nilivyorudi kwenye nyumba nyingine nikafanya kazi pale miaka 2, napo sio kwamba palikuwa na mateso kivile, hapana. Ni kawaida tu, vitu vya kawaida, isipokuwa sikupenda vile yani wanavyoninyanyapaa.
Kukunyanyapaa kivipi?
Umeelewa? Yani kukunyanyapaa, yani kwamba wewe unakuwa na sahani yako, yani sahani yako, kikombe chako, kijiko chako hivyo.
Yaani maana yake wewe haushei vyakula na wao, yani haushei vyombo nao, kwamba labda unaweza ukachukua tu sahani ukapakia chakula baadaye akachukua mwinginewe.
E, ya ehe, hatushei. Yani sahani ilikuwa ya kwangu peke yangu na kikombe peke yangu, nikaona ile pale. Lakini hata hivyo nilivumilia, nilikaa miaka 2 nikamaliza mkataba. Na kipindi hicho kumbuka, kulikuwa kuna sheria kama umekaa vizuri na mabosi unapewa barua kutoka polisi itakayokuruhusu kuingia tena Omani kwa kipindi cha nyuma. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo 2018 mwezi wa 5 ndo nikaja nyumba hii moja mpaka leo hii niko hapa.
So hapo ulipo saizi una miaka mingapi hiyo sehemu ambapo umekaa hapo?
Hapa nilipo nina miaka naenda huu wa 8.
Inaonekana pazuri sana hapo.
Yaani pazuri, tunaishi yani kama familia, utani mwingi hivyo.
Vya kwenye masuala ya chakula, vyombo bado na hapo ni hivyo, unajitegemea cha kwako peke yako?
Ah, hapana, hapana. Hapa yani kila kitu ni mimi tu ndio wa kula chakula, lakini kila kitu unapewa, yani mahitaji yote kila mwezi unapewa, na mshahara mi nalipwa 150.
150, riali 150.
Eh,
Si zaidi ya milioni hiyo.
eh.
Kwa nini wamekupa hela nyingi hivyo? Mbona nasikia wengine wanapewa riali 70, 80?
Ndio maana kwa dhahiri nimekwambia hivi, inategemeana unavyowatreat bosi zako na wao unavyoishi nao na wao wanavyokutazama wewe. Ukitulia sehemu moja, maana kila utakapokuwa unawaheshimu wanakuheshimu, ina maana hawataona kazi kukupa pesa.
Okay. Unadhani
Heshima ndio inakufanya wewe uishi.
ndugu zetu wa Tanzania wanafeli wapi ambao wapo huko?
Ndugu zetu wa Tanzania, kitu ambacho wanafeli cha kwanza kabisa, unapokuja huku jua kabisa kwamba hakuna masuala ya mapenzi wala nini, na hicho ndio kinachowafelisha wengi.
Kivipi?
Umeelewa? Yaani ukifika huku, sheria ya huku huruhusiwi hata mwanaume wale wa Bangladeshi, Wahindi, sijui nini, yaani huku haipo kama Tanzania, sijui tutakutana njiani tumetongozana, kesho sijui tumekutana wapi, hiyo haipo. Na hicho ndo wanachoshindwa watu wengi.
So maana yake wanafanyaje yani?
Yaani wanachoshindwa ni kwamba, kwa mfano mimi hapa, wanaweza wakawa wanakuja labda mafundi wa Hindi, sawa. Bosi wangu atanambia kwamba bwana naomba ufunge milango yote, sawa, usitoke nje, yani usitoke. Ina maana vipi? Wanakuja Wahindi sasa, kuna wale wasichana wengine ni warahisi, si umeelewa? Unakuta tayari wameshabadilishana namba. Haya, wakishabadilishana namba na wale mafundi Wahindi, kuna leo kuna kesho, mtawasiliana, unaanza kuleta ukorofi kwa mabosi ili tu kusudi utoke nje uende ukajitegemee. Mfano mmoja, kuna mdada mmoja mwaka juzi ya toka amekuja Omani 2020 hajawahi kukaa nyumba moja. Ilikuwa kazi yake ni kubadilisha nyumba kila siku kila siku, kila nyumba mbaya, kila nyumba mbaya, kila nyumba. Hata mimi mwenyewe nimeshamtafutia nyumba, lakini ikaja ikafika mahali akasema mimi naondoka. Nikamwambia sawa, nenda Tanzania. Akaondoka mwaka juzi, ilikuwa mwezi wa 9. Alivyoondoka amefika Tanzania, amekaa, ina maana pale ilitakiwa ajilipie tiketi kulingana na nini, hajawahi kumaliza mkataba nyumba yoyote ile. Basi akawa amekimbilia ubalozi, ubalozi ukamsaidia. Haya, ubalozi kashakimbilia kama mara tatu hivi. Baada ya hapo kafika Tanzania, amekaa amekaa. Mwaka jana mimi ndo nimerudi tena, likizo imeisha tarehe 2 mwezi wa 3 ndo nilikuwa narudi hapa kazini. Yeye alikuja Omani tarehe 15 mwezi huo huo wa 3. Sasa niambie, amefika nyumba ya kwanza amekaa tayari, kasema ina matatizo, na ile nyumba ilikuwa ya Waswahili.
Wana watoto hawa wawili.
Waswahili.
Haya, ina matatizo katoka pa dada, nitafutie kazi nyumba nyingine. Haya, nikamtafutia kazi, nikamuunganisha na agent. Kafika pale tena kafanya kazi mwezi mmoja tu, na mshahara wake. Kimbilia ubalozini. Ubalozini mara nyingi wanakuwa wanakimbilia kwa agent moja anaitwa Joan. Akaenda kule, kwenda kule akatafutiwa kazi. Kutafutiwa kazi, kapelekwa nyumba hiyo ina mtu mmoja tu kazahiri, ni mama tu peke yake na Mungu wake. Ina maana pamoja na huyo msichana wawili. Jiulize, hata hiyo nyumba alishindwa kukaa. Sasa huyo ni mfanyaji kazi au amekuja kuzurura?
Akawa anasemaje? Huyo amekuja kuzurura huyo. Alikuwa anasema shida nini kwa huyo mama?
Umeona? Nayo akatoka nikamuuliza tatizo nini hapo, na hapa hatuko mbali na hiyo nyumba ninayosemea ni hapa hapa Mosana karibia na Maskati. Oh dada, mimi hapa siwezi, kwanza mimi ananiambia niwe na wa mwisho kufunga milango. Nikamwambia hiyo ni kazi yako kwa sababu gani? Kwanza yeye ni mtu mzima na wewe hiyo ndo kazi ilokuleta. Akakataa. Baada ya hapo tena akatoroka. Ninakwambia na yeye itakuja kutokea tukio kama hili la huyu mdada, itaonekana Waarabu wanawanyanyasa. Kwa hiyo mpaka hapo akatoroka, akaacha vitu kwa bosi wa mwanzo alikotoka, kwa sababu alitoroka wakamkamata, wakamrudisha kwa yule bosi wa mwanzo kabisa.
Aha.
Walivyomrudisha akasema, dada, mimi huku nakufa, wamenifungia ndani. Kamuuliza, wamekufungiaje? Oh, wamenifungia ndani, hawataki mimi nitoke. Sawa basi, imeenda imeenda, imefika muda kafika tena baadaye akasema mimi nimeshatoroka tayari, sipo kule. Kwa hiyo wakikuuliza kama watakupigia kwenye simu yangu, waambie hatujawahi kuwasiliana. Nikamwambia mimi sina shida, lakini unachofanya kumbuka, hii ni nchi ya watu. Kwa hiyo na yeye kaacha kila kitu, nyaraka zote kaacha kwa yule bosi wa kwanza alikotoka. Sasa niambie, sasa hivi anafanya kazi za daiwaka, siku anataka kurudi Tanzania itakuwaje? Sitakuwa kama ya huyu mdada wa leo?
Ni kweli. Shughuli itakuwa pevu tena.
Lazima kamatwe.
So maoni yako wewe kwa hawa mabinti ni kwamba wanazingua, wanafeli, si ndio? Wanaleta utukutu. Sasa huko nje pana faida gani mpaka wanakuwa hawataki kukaa ndani, wanataka wawe wanatoka nje?
Wanazingua.
Yaani kwa nini wengi wanapenda kuishi maisha ya nje? Kwa sababu gani?
Tanzania tumezoea uhuru kaka, ambao uhuru mtu anaweza akarudi hata saa 6 saa 7 na usimuulize ametoka wapi. Umeelewa? Sasa wenzetu wana sheria zao ambazo wewe mwenyewe zinakubana na ukiangalia unaona ngoja nikae nitulie ili nirudi salama kwetu.
Ambazo ni zipi?
Yaani hizo kama nilivyokuambia, huku hauruhusiwi kufanya mapenzi,
Okay.
cha kwanza. Cha pili, hauruhusiwi kuwa na mahusiano na mtu yeyote, hata kama ukikutana na mtu njiani hauruhusiwi, yani sijui msalimiane, sijui mgusane, hairuhusiwi. Pita pita ni kupite. Eh? Sasa kinachowashinda watu wengi hata Wafilipini hicho kitu wengi wanashindwa. Kwa mfano, kuna mmoja karudishwa juzi, tayari amepata mimba ya Mpakistani.
Ya Muhindi huyo, Muhindi Mpakistan.
Umeelewa? Kasafirishwa juzi tu hapa.
Ah, huyo ni Mfilipino huyo.
E, Mfilipino lakini mimba ya Mpakistani.
Ase.
Eh?
So manake
Ukijiheshimu, yani unaishi vizuri kabisa kama nyumbani.
sawa. Na kwa upande wako mabosi zetu wa huko Oman wanafeli wapi kwa jinsi wewe ambavyo unatazama? Umeongelea upande wa Afrika huku, kwa mabosi wetu huko wanafeli wapi?
Ah, kazi kazi usema kweli ni nyingi, na utakaposema kwamba labda wewe huwezi kazi, na wao wanaweza wakawa na maamuzi ya tofauti kwamba labda kama unaona kazi nyingi.
Oh.
Kwa mfano mimi hata juzi nilikuwa naongea na bosi wangu, kwa sababu huwa tunaongea kama utani tu, tukiwa jikoni tunapika tumefanyaje, nikamwambia ila huku kazi nyingi. Anasema kazi nyingi. Nikamwambia sisi kwetu unakuta labda mtu mwenye hela ana wafanyakazi wawili ndani au hata watatu, yaani shamba boy nje, wawili ndani.
Ni kweli.
Akasema "Ah, huku hapana." Umeona? Kwa hiyo yani mabosi wa huku mi naweza nikasema kuna muda mwingine wanasema wao hawapo sawa kwa sababu wanatubana sana sisi.
Na kukaa na passport mabosi zetu sisi ni kwamba kuna ile inatokea wizi na wao wana vitu vya thamani kama dhahabu nini, umeelewa? Sasa wakichukua ile passport, ina maana inakuwa kama ndo dhamana yako. Ina maana kwamba hata kama ukaiba tayari wewe utatoroka, utasema utatoroka, utaenda utakaa, utafanya kazi za day worker, lakini mwisho wa siku utakamatwa airport.
Na okay. So maana yake ndio maana akawa anachukua passport. Na hiyo ni kwa ajili ya nyinyi tu ambao mnafanya kazi za ndani ama ni watu wote wanaokuja nchini hapa ambao wamekuja kuajiriwa?
Hapana, hapana, kwa ajili tu ya watu waliopo kazi za ndani, kwa sababu kwanza vile vile mimi passport ninayo mwenyewe kulingana na yani tunavyoishi na bosi, uaminifu, tumeaminiana hivyo.
Sio tu
Kwa hiyo mimi passport ninayo mwenyewe. Yaani kwanza mimi nilikuwa kwa mama yake na huyu 2015, kwa sababu bosi wangu yeye ni mwalimu, kwa hiyo alikuwa anafundisha kule kwao, maeneo ya kwao kunaitwa Awabi. Sasa wakati anafundisha kule, yule mama yake akawa na yeye analea tena watoto wadogo wadogo hawa, kama yani anachukua watoto wa wale watu wanaoishi mataifa mengine wanaoishi hapa, wakienda asubuhi makazini wanampelekea, anakuwa anaangalia yule mama. Kwa hiyo mimi nikawa sibagui, naangalia wote, umeelewa? Sasa huyu bosi wangu akajikuta kama kavutiwa na vile ninavyoangalia wale watoto wote. Kwa hiyo akasema baadaye, mimi we tukiondoka, nikimaliza nyumba yangu mimi nakuchukua wewe, ndo tutaishi wote nyumbani kwangu. Kwa hiyo kutoka nilivyokuja hapa mpaka leo na naishi nao yani kama familia. Mimi usafiri wangu ni Oman Air, siwezi kuunganishiwa ndege hata siku moja.
Kwa nini?
Nikitoka hapa moja kwa moja Tanzania, basi kwa sababu kwanza anayefanya kazi kakake na bosi wangu ndio mkubwa wa pale airport. Kwa hiyo hata kama mizigo ikizidi, mimi napita.
Mashavu hayo, mabosi wako tena uwanja wa ndege. Wengine kumbe wako wanaunganisha ndege.
Umeona? Kwa hiyo ni naam,
Kumbe kuna wengine wanaunganisha ndege.
Kuna wengine wanaunganishiwa ndege, kwa mfano ukapitia Ethiopia, ukapitia Misri, ukapitia Dubai.
Okay. Kwa sababu gani inakuwa hivyo? Wanaepuka gharama ama Oman Air ni gharama sana eh?
Wanaepuka gharama. Oman Air moja kwa moja ni gharama.
Ah. Wewe toka umefika huko hiyo miaka yote ushasikia matukio gani kwa watu wengine ambao unawajua, unawafahamu wamefanyiwa matukio? Aidha hata kuna wengine kuuliwa labda kama ushasikia. Maana sisi huku tunasikia story nyingi sana.
Mimi kwa kweli si mimi naona tu kwenye mitandao kama wanavyoona wengine. Na kitu kingine kazahiri, mimi sio mpenzi sana wa magrupu, kwa sababu magrupu ndo huwa yanapotosha watu waliopo huku. Mtu anaweza kazusha kitu, labda tukio limetokea Saudi Arabia, sawa, wakarushiana kwenye magrupu, likaonekana tukio limetokea Oman.
Okay.
Umeona? Na ndio maana unakuta mara nyingi kuna kipindi alivyokuwepo madarakani Magufuli, mimi nilikuwepo huku huku Omani, wakasema hivi hivyo, walikuwa wanalalamika sana wasichana, au sijui tunanyanyasika, au sijui na nini, sijui kaende karudi.
Eh.
Magufuli akasema basi ngoja tume nini ndege ili ije fanye iwafate watu wote waishio Omani wanaonyanyasika. Umeona? Kwa hiyo Magufuli alivyosema kwamba anatuma ndege sasa iwafate wafanyakazi wanaoishi Omani, si wananyanyasika. Mi mpaka bosi wangu ambako ndio nimekwambia nilikuwa na wananinyanyapaa vyombo, basi watu wakasema, wakaanza, mimi kwanza wakinipata nyumbani ninakofanyia kazi sikubali kabisa.
Eh. Kwenye vyombo kwa.
Sasa najiuliza, nyinyi ndio mnasema mnateseka, si ndio?
Eh.
Haya, kiongozi wa nchi kasema awafate ili awarudishe kwenye nchi yenu, tena mmesema mtaki. Sasa mnataka nini? Haya, vita ya Lebanoni ya juzi kati hapa, watu wakawa wanasema Waafrika wanarudishwa Tanzania, ilikuwa ni Wakenya ndio walikuwa wengi sana, lakini watu walianza kupigiana simu kwenye magrupu wanaongea, oh, mimi nashangaa tu watu wananifuata eti dada, tumesikia tunarudishwa Tanzania.
Eh.
Nani kasema? Au tumeona kwenye magrupu. Nikamwambia mimi sifuatiliagi magrupu hata siku moja. Mimi naishi mimi kama mimi, kwa sababu grupu ukifuatilia linakupotosha.
Ase.
So sasa hivi wewe ni mama wa watoto wangapi?
Mimi nina mtoto mmoja.
Na sasa hivi una umri gani?
Mimi nina miaka 37. Unajua kinachoturudisha sisi sana sana kazahiri ndugu zetu. Mimi nimefanya kazi mwaka wa kwanza nikazulumika, cha kwanza.
Ukafanyaje?
Cha pili tena nikazulumika na ndugu. Ehe, hela za mara ya pili tena nikapigwa. Mara ya tatu nikasema labda yawezekana ndugu zangu kuniona mimi nakuwa nafanikiwa hawapendi, labda nikiwa na mahusiano ndio inaweza kunisaidia. Hiyo ndio ikaja ikaniua kabisa. Umeona? Nikawa yani ni mtu ambaye nimemwamini, ni mtu wa nyumbani, basi nikawa na tutengeneze, akasema yeye ana idea ya maabara, nikamwambia basi tufanye kitu, akasema sawa tujenge maabara. Mwisho wa siku zile, kumbe ni mtu ambaye ana familia yake, kwa hiyo kwangu alikuwa anakuja tu kama kivuli. Ehe. Kwa hiyo baada ya hapo nilichokuja kugundua, ingawa huwa inaathiri kisaikolojia, haikuwa rahisi kuinuka, lakini namshukuru Mungu niliinuka tena mpaka leo.
Ase. So nyumbani kwenu ni wapi?
Mimi ni mtu wa Iringa.
We watu wa Iringa aga wafeligi kwenye hizo kazi huko penyewe. Kwa wewe, yani ingekuwa ajabu sana uniambie eti wa Iringa, alafu kazi ikawa ngumu. Wa Iringa nyinyi hiyo ndo kazi yenu.
Hamna, hasa mbona huyo niliokuhadisia huyo naye ni mtu wa Iringa, lakini ndio hivyo hivyo.
Yaani kwambie kitu, watu wa Iringa, yani mtu yeyote akishindwa kufanya kazi na watu wa Iringa, yani yeye ndo ana tatizo.
Hawezi kazi.
Yani watu wa Iringa ni binadamu.
Ndio hivyo.
Yani wale viumbe, yani wamenyooka. Ushanielewa? Yani wamenyooka kupita kiasi. Kwa hiyo nilikuwa na tafakari, wewe, watu wengi wananipigia simu wanalalamika. Hata hapa nilipo nasoma comment hizi, yani nasoma message hapa, wanaonifuata hapa kwenye WhatsApp ni watu wengi. Nikimaliza wewe naingia mtu wa sita. Yani ndani ya lisali moja nahoji hadi watu 10. Kwa hiyo watu wote wanalalamika, wanasema oh, maana wanafanyia matukio mengi tofauti tofauti ambayo nimearipoti na mengine tutaendelea kuripoti nao mengi hapa. Wewe peke yako umekuwa mtetezi wa Waarabu, unawatetea kwa nguvu zote kuonyesha kwamba wale hawana shida, shida ni sisi. Na kweli ulivyoeleza nimekuelewa na unajua kuongea vizuri sana. Kwa hiyo nikawa najiuliza wewe ni mtu wa wapi? So ulivyoniambia Iringa, obvious watu wa Iringa waga wamenyooka. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya wewe kuwa hapo. Lakini kwa sababu watu wa Iringa hawanaga makuu, yani hawanaga makuu kabisa. Yani hawanaga makuu kwa chochote yani. Yani utamwona kama mjinga hivi, lakini kumbe mtu ana malengo yake, afu ametulia, afu ni mtu ambaye anaridhika na kidogo tu. Kwa hiyo hawezi kuwa na papara. Yaweza kuwa watu ambao wanahangaika huko, aidha wa Tanzania, wa Kenya, wa wapi wapi, matamaa tamaa tu kuwa huru kama hivyo, kutafuta wanaume huko mtaani. Wengine pia wameshindwa kufungiwa fungiwa ndani, na kuna wengine pia wanapenda labda kupata kazi ambazo zitakuwa zinawafanya wanaenda na kurudi, yani kama vile tu huku Tanzania. So yote yanaweza katokea. So maoni yako kwa wewe sasa kwao unawaambiaje hawa sasa ambao ni Waafrika tuseme hivyo, kwa wanaosikia Kiswahili, aidha ikawa ni Mkenya, akawa Mtanzania, ikawa Rwanda, Burundi, nchi zote ambazo wanasikia Kiswahili ambao wako Oman au falme za Kiarabu kwa ujumla, unawaambiaje?
Mimi ushauri wangu kazahiri, labda ningeweza kusema kwamba kwanza tunapokuja kwenye nchi za watu tuzingatie sheria za nchi za watu, kwa sababu hata sisi pia Tanzania ina sheria. Hiyo hapo inaweza kutusaidia kwa kuishi usalama zaidi kwenye nchi za watu, na sidhani kama tungeweza kusikia matukio. Lakini endapo ukija una mambo mawili au matatu, hakikisha kabisa kwamba utarudi kwenu, lakini ukiwa sio salama.
Utafanyiwa nini?
Yani unaweza labda aidha ukarudi kabla ya kuto kumaliza mkataba, au aidha ukatoroka kama hivyo, mwisho wa siku unarudi sio salama. Si kama hivi umekamatwa na polisi, haya je, ungetulia sehemu moja yangekukuta? Asingekukuta. Na watu wengi ambao wanalalamika hivi ni wale wanakaa kwenye mageto kazahiri, lakini mtu anayekaa ndani sawa na unajiheshimu, unajitunza, ina maana kwamba Ni lazima utakuwa kupitia yale matukio madogo madogo, kukwaruzana kupo. Mimi sikatai kukwaruzana kupo, lakini ni vitu ambavyo vinapita. Elewa. Hata mimi mwenyewe sometimes bosi wangu huwaga tunakwaruzana, lakini bahati nzuri mimi moyo wangu ni mweupe na yeye ni moyo wake ni mweupe. Mwanaume ndo kabisa hanaga hata makuu na mtu. Umeona? Kwa hiyo tukiheshimu sheria za watu, basi mimi nadhani tunaweza tukaishi vizuri tu.
So kuna Watanzania ambao wamepanga mageto huko wanafanya kazi za nje, na kuna wengine wanasikia wanajiuza huko.
Wanajiuza. Mimi pia nasikia tena mara nyingi, labda tukiwa kwenye magari na mabosi tunarudi majumbani, unaona kabisa watu wanavyojiuza, watu wanavuta mabangi sana sana, watu wa Singida. Ai, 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 ai. Hao ni noma.
Watu wa Singida ni noma?
Ai, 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 ai. Watu wa Singida huku muulize mtu yoyote yule.
Ndugu zangu wananizalilisha jamani.
Uliza mtu yoyote, uliza mtu yoyote, kwa sababu wao si ile rangi yao ile wanaona kama wanaendana na Mwarabu nini, ehe.
Waarabu,
Kwa hiyo ile ndio inawadanganya. Kwa sababu gani mimi nakwambia hivi? Kuna msichana Msingida, mimi mwenyewe nimempeleka kwa mamake na bosi wangu, lakini tabia zake unaziangalia tu unaziacha, unasema anyway, ngoja tu amalize mkataba wake arudi salama, hivyo basi.
So watu wa Singida wanakuwa wanafanya nini huko?
Yaani uhuni ni mwingi sana.
Wa kike wa kiume?
Wa kike, wa kiume kama utakuwa unafuatilia, kuna siku mama alikuwa anahojiwa na akatetea sana Waarabu, akasema yani huku kija wewe jiheshimu tu, na ni mtu wa Singida, ni mwanaume na ana familia yake na amejenga na ana kila kitu.
Ase. Ase haya mambo haya, si ndugu zangu hao. Sawa, sawa Esther, nashukuru bwana. Yaani hapa mimi naamini watu watajifunza kutokana na haya maelezo yako uliyotoa. Mtazamaji, huyu anaitwa Esther, yupo Oman, ana miaka 8. Kwa upande wake amekuwa upande wa Oman, si ndio? Watu wa Oman. Anasema Watanzania wanasumbua, lakini pia Waafrika kwa ujumla wanasumbua. Uhuru waliozoea huko Afrika wanataka wakienda na kwenye mataifa yale wawe uhuru hivyo hivyo. So hapo ambapo wanashindwana na mabosi. Kwa hiyo yeye kachangia kwa maoni yake, wewe weka comment hapo useme kwa upande wako unasemaje. Lakini pia ukitaka kuchangia maoni yako kwa upande wako pia ni cheki kupitia namba ambayo inaonekana mwanzoni mwa kipindi na mwishoni mwa kipindi, ambayo ni 0625 46 68 48. Ni cheki sasa hivi hapa tuzungumze, uniambie kwa upande wako wewe ushashuhudia tukio gani kwa Oman? Sio tu tunaosingizia ndugu zetu wakati wanawapa ugali, mnajenga manyumba, mnatupa tenda na kila kitu, alafu mwisho wa siku mkikaa pembeni mnawasingizia vitu, inakuwa sio vizuri. Leo tunataka tujue muongo nani, mkweli ni nani. Tupigie simu. Watanzania, wa Kenya pigeni simu. Lakini pia wa Oman pigeni simu, Katari na mataifa mengine mabosi pia pigeni simu. Kama mnaelewa Kiswahili pigeni simu. Namba yangu ya simu ni 0625 46 68 48. Nipigieni simu. Nyie pia kama mnakutana matukio ya hao watu wetu ambao wanatoka huko Afrika wanakuja huko kwenu, piga simu tuweke ukweli hapa, tusifiche fiche mambo. Mimi naitwa Zahir Hussein. Piga simu. Nasubiria simu. Piga simu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV,